Anatutambua, Mungu anatuelewa, ametuchora kwenye kitanga cha mkono wake. Kabla ya kuumbwa kwa misingi ya dunia tayari alikujua. Alafu na alijua siku ya leo wewe utakuwepo mahali hapa. Amen. Amen. Basi leo tutaenda kusikiliza maneno kwanza kidogo, alafu tutaingia kwenye maombi ya kuangusha vizuizi vya mafanikio yako toka kwa mzaliwa wenu wa kwanza au mzaliwa wako wewe wa kwanza. Hawa ni malango. Mzaliwa wa kwanza ni lango, lakini anaweza akasababisha wewe usifanikiwe, wadogo zake wasifanikiwe, au familia isifanikiwe kutokana na yule mzaliwa wa kwanza. Kwa maana hiyo, mzaliwa wa kwanza anatakiwa maombi, na yeye umwombee sana ili uweze kufanikiwa wewe. Kuna baraka ambazo zinatoka kwa Mungu ambazo zinapitia kwake kuweza kukufikia wewe. Mzaliwa wa kwanza ninayeongea ni yule mzaliwa wa kwanza wa uzao wa baba yako na mama yako au mtoto wako wa kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa maana hiyo, mzaliwa wa kwanza ambaye tunamzungumzia ni yule wa kuzaliwa wewe, baba yako na mama yako aliyekuzaa. Ni mzaliwa yule wa kwanza, mtoto yule wa kwanza aliyezaliwa na baba. Huyo anaweza akasababisha baraka zako au umaskini wako kama msipokaa sawa sawa. Au mtoto wako wa kwanza, kwa wale ambao tayari wameshakwisha kupata watoto, yule mtoto wako wa kwanza anaweza akasababisha baraka kwenye familia yako au akasababisha umaskini kwenye nafasi yako, kutokana na jinsi ambavyo mtakuwa mnamchukulia. Sasa hawa wazaliwa wa kwanza Mungu anawatambua. Mungu anawatambua na anasema ni wa kwake, kwa sababu akiwa na makusudi yote anataka kupitisha katika familia yako au kwa ndugu zako, anapitia yule mzaliwa wa kwanza. Ina maana yule mzaliwa wa kwanza ndiye atakayefikisha yale makusudio ya Mungu kwenu katika hiyo familia. Mungu anawatambua hao na amejichukulia kwamba ni wa kwake. Tukisoma katika Biblia Kutoka 13 mstari wa 2 na Hesabu 3:13, tutaona kwamba Mungu amesema kabisa waziwazi, tena kwa kusisitiza kwamba hawa ni wa kwake. Kutoka 13 mstari wa 2 anasema hivi: nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa wanyama, ni wangu huyo. Kwa hiyo wazaliwa wa kwanza ni wa nani? Ni wa Mungu. Lakini katika Hesabu 3:13 pia anasema, kwa kuwa hao wazaliwa wa kwanza wote ni wangu, katika siku ile niliwapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, nikajiwekea wakfu wazaliwa wa kwanza wote wa Israeli, wa wanadamu na wanyama, watakuwa wangu, mimi ndimi Bwana. Yaani Mungu anasisitiza kwamba wazaliwa wa kwanza ni wa kwake, kwa sababu tayari anawatambua, ana makusudi nao. Akiwa na jambo lake anataka kulipitisha katika familia, anawatumia, anapitisha kupitia yule mzaliwa wa kwanza. Ndio maana nikasema hivi kwamba mzaliwa wa kwanza anaweza akasababisha mafanikio yenu msiyapate au mkayapata, kuendana na jinsi atakapokuwa anaishi. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kuwaombea wale wazaliwa wa kwanza. Ukiona kwamba umeomba sana mafanikio, lakini ufanikio unaendelea kuwepo katika kiwango cha chini tu, unaombea jambo fulani, labda unaombea uchumi wako, unaona hufanikiwi, kuna mahali unakwama. Ukishaona namna hiyo, using'ang'ane kuendelea kujiombea wewe, ombea yule mzaliwa wa kwanza. Inawezekana yeye kuna mahali ambapo tayari amefungika, kwa sababu mzaliwa wa kwanza Ibilisi anapambana naye sana kumpiga. Yaani ukija kukaa kuchunguza, utakuja kuona kwamba wale wazaliwa wa kwanza wana hali ambayo ni Ngumu sana, wana vita vikali. Kwa nini? Shetani ni mpinzani wa Mungu. Mungu amesema hawa wazaliwa wa kwanza ni wa kwangu. Kwa maana hiyo shetani kwa vile ni mpinzani na anajua Mungu ataenda kuwabariki, maana wa kwanza akibarikiwa wote wamebarikiwa. Nafikiri kama mlishawahi kugundua au kuona familia ambazo zingine zimebarikiwa sana, ukija kuchunguza sana utakuta yule mzaliwa wa kwanza yuko vizuri. Lakini kama ukaona familia nyingine labda imekuwa ina umaskini sana, ukija kuchunguza yule mzaliwa wa kwanza hayuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo ni wajibu wa kuwaombea sana hawa wazaliwa wa kwanza. Sasa hawa wazaliwa wa kwanza wako wa aina ngapi? Mbili. Wazaliwa wa kwanza wako wa aina mbili. Aina ya kwanza ni mzaliwa wa agano la Mungu. Yaani mzaliwa ambaye Mungu amefanya agano katika huyo mzaliwa wa kwanza. Amefanya agano kupitia wazazi wake, lakini kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza atakayezaliwa hapo. Kwa hiyo kuna mzaliwa wa agano, lakini kuna mzaliwa mwingine ambaye sio wa agano. Sijui hapo naeleweka vizuri. Mzaliwa wa, yani wamewekwa katika makundi mawili hawa wazaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa agano na mzaliwa asiye wa agano, ambaye Mungu hakuagana kwa ajili ya kuzaliwa huyo. Tuko wote? Sasa tuangalie mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ambaye ni wa agano na Mungu. Mwanzo 17:19 nasema hivi: Mungu akasema, sivyo sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka. Nawe utamwita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano, nami nitafanya agano langu imara kwake, kwa agano la milele, kwa ajili ya uzao wake baada yake. Hapa Mungu ni Abrahamu huyu ambaye Mungu alifanya naye nini? Agano. Alimpa ahadi ya kwamba atampa mtoto. Abrahamu alikuwa hana mtoto mpaka kufikia uzee wake. Mke wa Abrahamu alikuwa anaitwa Sarai. Walikuwa hawana mtoto, hawakujaliwa kupata nini? Mtoto. Lakini Mungu akataka kumwahidi kupata mtoto kwa sababu Abraham alikuwa ni mcha Mungu. Mungu akaona ngoja nimbariki Abraham, akamwambia nitakubariki kwa mtoto. Sasa akaweka agano kwamba atamtumia Isaka. Hata baada ya Abraham kuondoka, baraka zitaendelea kumiminika tu kupitia nani? Isaka. Sasa shetani alivyo mbaya, shetani asipotaka mapenzi ya Mungu yatimie, tayari akaingia kutaka kuharibu lile agano la Mungu. Lile agano la Mungu akamtumia mke wake huyo huyo Sara, mke wake Abraham anaitwa Sarai, ambapo hapo ndipo patakuja kutokea sasa mzaliwa ambaye sio wa agano. Mwanzo 16 mstari wa 2 mpaka mstari wa 4. Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Mungu amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abraham akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abraham akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abraham mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona amepata mimba, bibi yake alikuwa duni. Umeona? Ndio ile inayosema kwamba mzaliwa wa kwanza anatakiwa aombewe sana. Yule wa kwenu kule ulikozaliwa, na kama wewe ni mzaliwa wa kwanza pia unatakiwa uwe katika maombi sana, kwa sababu wewe ni lango la mafanikio. Na kama ni mtoto wako unatakiwa umuombee sana mtoto wako wa kwanza. Angalia hapa, Mungu ameongea na Abraham kwamba nitakupa Isaka ambaye atakuwa ni mlango wa mafanikio yako. Lakini hapo hapo tayari Ibilisi shetani akaingia kwa ajili ya kuharibu ile ahadi ambayo Mungu ameiweka kwa Abraham, na akamtumia Sarai. Sara akaona Alipomwingia, lile roho lilipomwingia, akajiangalia, mimi ni mtu mzima, ni mzee sasa, nina miaka sijui ni 90, sijui ni miaka mingapi. Ni nani ambaye anazaa na umri huo? Ni nani ambaye ameweza kuzaa na umri huo? Akaona hapana, kwa vile Mungu amesema ya kwamba atatubariki kwa mtoto, hebu ngoja tumtumie huyu house girl wetu hapa, dada yetu wa kazi hapa nyumbani, ili yeye atupatie uzao. Akaenda kumshawishi Abraham, akamwambia mchukue huyu dada wa kazi, zaa naye ili tupate nini? Uzao. Sasa hiyo haikuwa ya Mungu. Huyu mtoto atakayezaliwa hapo sio wa agano, ni wa agano la Abraham na mke wake. Mungu hapo hayuko. Ndio maana nikasema kwamba kuna makundi mawili, kundi la kwanza la mtoto wa agano ambapo Mungu amehusika hapo, lakini kundi la pili ni hili ambalo ni la watu kukubaliana tu wenyewe. Wako wengi wengi tu, kuna wakurithi, kuna labda mtu akupata akaenda kuadapt mtoto kama hivyo, au tena hawa kuzaliwa nje kama hivyo. Kwa maana hiyo sasa shetani akaingia kutaka kuharibu yale makusudi ya Mungu, akijua kwamba familia ya Abraham itaenda kubarikiwa sana. Sasa iliyoko mimi ni haribu, akamtumia mke wake. Kwa maana hiyo wanawake ni washawishi ambao wanatumiwa sana na Ibilisi. Hapa Sara ametumiwa tu pasipo kujua, akijua kwamba anafanya jambo jema, lakini tayari ameharibu makusudi ya nani? Ya Mungu. Mungu alikwisha kukubaliana na Abraham. Kwa maana hiyo kweli Abraham hakulaza damu, alichangamka chapu, akamchukua Hajiri chapchap, maana mke wake ndo amemwambia, akachangamka, akamchangamkia yule dada wa kazi, tayari akazaa naye mtoto ambaye alimuita jina lake Ismaili. Kwa maana hiyo tayari hapo uharibifu. Lakini Abraham alipoona namna hiyo, akajua kwamba hapa nimeshapishana na baraka zangu. Mungu aliniambia kwamba baraka zangu, mafanikio yangu yatapita kwa Isaka. Sasa nimetoka kwa Isaka nimeenda huku. Maana hata ukiangalia hapo ni shetani moja kwa moja. Kwani siku zote walikuwa na yule dada wa kazi hapo? Mbona hawakuwa na mawazo kama hayo? Lakini hapa Abrahamu akaona hapana, hapa shetani amehusika. Kwa hiyo akamrudia Mungu, akaenda kutubu, akaanguka magotini, akatubu kwamba Mungu, nimekosea, ninaomba unisamehe na kwamba nitarudi kwa Sarai, nitakaa kwa utulivu pale na kuomba unibarikie Isaka ambaye uliniahidia. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa huruma, Mungu ni Mungu wa msamaha, akamsamehe Abrahamu, na kwa hivyo Mungu akaleta ile baraka ya Isaka, kwa Isaka akazaliwa pale. Kwa maana hiyo sasa Abraham akaona kwamba sasa kule ile Ismaili nimemzaa kweli ni wa kwangu, ni wa kwangu, nimemzaa pale, lakini ni mtoto na ni wa kwangu. Sasa kwa vile nimeshamwahidia Mungu kwamba sasa nimerudi kwa Sara, nimerudi nyumbani ili baraka zangu zije hapa nimpate Isaka, basi nimuombe tu huyu mtoto Mungu, nimrudie Mungu, nimuombe kwamba ambariki ili angalau akaishi vizuri. Kwa hivyo Ismail, Mungu akamsikia, akasemaje? Mungu akasikia yale maombi ya Abraham. Kwa hiyo Mungu akaamua kwamba atambariki. Mwanzo 49 mstari wa 20 akamwambia hivi, na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamuongeza sana sana, atazaa masaidi 12, nami nitamfanya awe taifa kubwa. Kwa hiyo Mungu akasikia kwamba ambariki yule mtoto ambaye amezaliwa nje, yule ambaye amezaa na yule dada wa kazi. Kwa hiyo Mungu akambariki, akasema kwa vile umerudi, umetubu, nimekupa Isaka, lakini umemwombea huyu, watu wote ni wangu, watu wote ni wangu. Kwa hiyo nitambariki kwa sababu umeniomba. Kwa maana hiyo Ingekuwa ni sasa hivi, watu wa sasa hivi huwaga hawaangaliagi hivyo tena, ndo anahamiaga kabisa kule kwa mchepuko, anahamia huko, anaacha wale aliozaa ndani, anahamia kule. Kumbe sasa hapo anapishana na baraka za Mungu, kwamba zile Mungu alizoahidi kwamba zipite hapo, yeye sasa anapishana nazo. Maana atakapohamia huko kwingine, ina maana huko baraka zake haziko huko, baraka zake zilikuwa kule kwa Isaka, kule kwa agano. Na nikisema agano, ina maana kwamba ni mke wa ndoa, sawa eh? Wa agano kwa sasa hivi ni mke wa ndoa, yule ambaye umeenda kufunga kanisani pale mkakubaliana na Mungu na Mungu amewabariki, ni huyo naongelea, ndio wa agano. Sasa utakapoenda kule kuna baraka ambazo Mungu amezitoa kule, ni wajibu wako kumwombea Ismail, kumwombea yule ambaye umezaa huku nje, umwombee ili Mungu afanye nini? Aweze kumbariki. Amen. Muombee kama Abraham alivyokuwa na akili akaona sasa mimi baraka zangu ziko huku kwa Isaka, lakini yule kule naye ni mtoto wangu. Kwa maana hiyo akaingia kufanya nini? Kumwombea yule ili naye aweze kubarikiwa. Kwa hiyo wababa wa sasa inatakiwa kama umezaa nje, muombee yule kule baraka zake, lakini sio mchukue umlete kwenye familia pale kwa Sarai, unalete vita. Unaleta nini? Vita na yule mke wa ndoa. Ni kweli. Wewe angalia kwa mfano hata ni kuku ambaye hana akili. Kuku labda kuna kuku mmoja hapa na vifaranga vyake na kuku mwingine hapa na vifaranga vyake, si ndio? Kifaranga cha huku kikija kwa huku, yule mama kuku atakidonoa. Kwa hiyo ina maana kwamba atakipiga, anaweza akakizura akakiharibu. Ndio maana sasa hivi mnasikia kwamba kuna watu wanatesa watoto, si ndio? Japokuwa ni dhambi, haitakiwi watu wafanye namna hiyo. Kwa maana hiyo wewe muombe baraka kule, aendelee kubarikiwa kule, na Mungu anasikia, kwa sababu watu wote ni wa kwake. Amen. Kaa katika baraka zako. Ismaili akabarikiwa, akaambiwa nimembariki, nitamzidisha, nami nitamwongeza sana, atazaa masaidi 12. Masaidi maana yake ni watawala, sawa eh? Kwa hivyo ukija kuangalia sasa, Ismaili ni uzao huu ambao unaona ni Waislamu wamebarikiwa, sawa. Waisaka ni hawa wa Kristo, nao wamefanya nini? Wamebarikiwa. Kwa maana hiyo sisi wote Waislamu na Wakristo ni watoto wa baba mmoja ambaye ni Abraham. Amen. Tulikuwa tunatakiwa tuendelee kupendana, tulikuwa tunatakiwa tusiendelee kubaguana, ijapo kwa sababu ni watoto wa baba mmoja. Kwa sababu wakati tunapoenda huko mbele, kuna siku tu watu watakuja kurudiana. Amen. Ni shetani tu ndio anayeingiza vurugu kutuvuruga watoto wa baba mmoja. Tunakuwa hatupendani, tunakuwa tuna vita, lakini sisi ni ndugu, sisi ni watoto wa baba mmoja ambaye ni Ibrahim. Lakini kuna uzao huo wa Isaka, upande wa Isaka na upande wa Abraham. Amen. Kwa maana hiyo ninachotaka kusema hapa ni nini? Tunatakiwa tuwaombee wazaliwa wetu wa kwanza, yule uliyezaliwa naye na yule utakayekuwa umemzaa. Mtoto wako wa kwanza unatakiwa umwombee, kwa sababu mtoto wa kwanza ndiye mwenye ufunguo. Mungu amempa ufunguo wa kufungulia familia, amempa ufunguo wa kubariki. Ni malimbuko katika hiyo familia yako. Kwa maana hiyo uombe. Watu wengi huwaga hatuna kawaida ya kuombea mtoto wa kwanza. Sana sana unakuta labda keshaoa au kashaolewa, yuko huko, wewe unapambana tu na familia yako. Kumbe kuna baraka zako ziko kwa yule mtoto wa kwanza. Na kama kwa mfano hayupo, alishafariki, maana mwingine atasema mimi mtoto wangu wa kwanza alishafariki, kwa hivyo sasa sina haja ya kuomba huko, naomba mahali mtu ameshafariki. Kama amefariki, jua ya kwamba kuna ambaye ameirithi hiyo familia, sawa sawa. Kuna ambaye ameachwa ni mwangalizi wa hiyo familia. Kwa maana hiyo huyo ndio utakayekuwa unamwombea. Ndio maana nasema kwamba kuna makundi mawili, la agano na La agano. Kuna mwingine anakuwa amewekwa yeye ndio msimamizi wa hiyo familia, anaiangalia hiyo familia kama baba wa hiyo familia. Yeye tayari ameshashika ile nafasi ya mzaliwa wa kwanza. Kwa maana hiyo muombee yeye. Pale unapokuwa unaona kwamba umekwama, hali yako ni ngumu, unaomba ufanikiwi, umepambana siku zote hujafanikiwa, leo elewa kwamba kuna kizuizi kinachoweza kuzuia, kizuizi cha mzaliwa wa kwanza, wa kwenu au wa kwako wa kuzaa. Maana hata yule wa kwako wa kuzaa, kama alivyo Isaka, zile baraka zilienda pale nyumbani. Isaka alipeleka baraka zile kwa baba yake Abraham. Kwa maana hiyo hata wewe mzaliwa wako wa kwanza ndiye atakayeleta mafanikio pale nyumbani kwako, ndiye atakayemfungua baba, ndiye atakayemfungua mama. Ile familia itabarikiwa kutokana na kuzaa, kutokana na kuzaliwa kwa yule mtoto wa kwanza. Mungu ameweka agano kwa mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza ni nuru ya familia. Mtoto wa kwanza ni picha ya familia. Ukitaka kujua kwamba hii familia imefanikiwa haijafanikiwa, angalia mtoto wa kwanza, utajua yukoje. Ile hali ambayo yule mtoto wa kwanza anayo, utakuta watu wote wanatembea naye, mtafanana, huwezi ukamzidi, mtafanana tu. Mtoto wa kwanza yeye ni dira, yeye ni hatima ya familia. Kwa maana hiyo anatakiwa aombewe. Haijalishi kama labda mmekosanaga, mmejengeana ukuta wa Babeli, ni shetani amesababisha. Unatakiwa umuombee tu, muombee tu. Na hii siku ya leo tunatakiwa tuombe. Watu tunaokutanika mahali hapa tunatakiwa tubadilike, tunatakiwa tuwe ngazi nyingine mpya, tusiendelee kuwa namna hii, kwa sababu inawezekana shetani kuna mahali ambapo amefanya nini, amefungwa. Ndio maana nikasema leo tutaingia kuwaombea wazaliwa wetu wa kwanza ili tuende tukabadilike. Sawa sawa, amen. Haleluya, haleluya. Shetani ni mbaya, ni mharibifu, anapiga sana wazaliwa wa kwanza. Na ukitaka kujua amepigwa, angalia mzaliwa wa kwanza. Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, jiangalie. Utakuja kujikuta wewe ni mtu una stress, ni mtu una mawazo, ni mtu ambaye mambo yako hayaendi, unaendelea kuchanganyikiwa. Kwa maana hiyo unatakiwa sasa ujue kwamba ninatakiwa nivunje hiyo roho, ninatakiwa niangushe huo ukuta. Na kama sivyo, angalia yule mzaliwa wako wa kwanza. Ukimwona tu tayari ana mastress, ukiona ana tabu, ukiona ana mahangaiko, jua tayari ibilisi ameshaingia kwake, tayari ameleta uharibifu kwake. Ingia tu kwenye maombi, hata usimwambie. Wewe ingia kwenye maombi. Unapomwombea yule, unajiombea mwenyewe. Unapomwombea akifunguliwa, unafunguliwa wewe. Amen. Mtoto wako wa kwanza pia usiache kumwombea. Haleluya. Sasa ni nini kinaweza kuwa kizuizi cha mafanikio yako kupitia huyo mzaliwa wako mzaliwa wenu wa kwanza au mzaliwa wako wa kwanza? Ni kitu gani ambacho kinaweza haswa haswa kikawa ni kizuizi kitapelekea aende akazuiliwe, uende ukazuiliwe, baraka zako zisikufikie? Sasa ni vitu viwili vikuu, ni dhambi na maneno ya laana. Dhambi na maneno ya laana. Kama huyo mzaliwa wa kwanza akiwa anafanya dhambi, ina maana kwamba anaziba baraka zenu, hamtafanikiwa kwa ajili yake, kwa sababu yeye ndio mwenye ufunguo, yeye ndio mwenye nuru, ndio mwenye taa. Kwa maana hiyo akifanya dhambi huku nyie mnafungiwa. Lakini pia laana, maneno ya laana. Inawezekana kwamba kama mababu zetu huko, baba zetu huko waliachiaga laana kwa ajili ya familia, ile laana inaambukia, inaambukiza. Atashikwa wa kwanza, kizazi hicho labda baba akaishi katika hiyo laana, kama baba aliiachia, baba akaishi kwenye hiyo laana, akaja akazaa mtoto wake wa kwanza, ile laana ikahamia kwa mtoto wake wa kwanza. Yule mtoto akaja akazaa mjukuu yule, ile laana ikaambukia kwa mjukuu. Kwa hiyo inakuwa inaenda kizazi hata kizazi, kizazi hata kizazi, hadi mahali itakapokwenda kukatikia ni pale utakapokwenda kukutana na mtumishi ambaye atagundua hiki kitu, alafu waingie kuvunja hiyo laana. Kama vile sisi leo hapa tutaenda kuvunja kila laana ambazo zimeambatana kupitia vizazi. Labda kuna mzazi ametamka huko akasababisha sisi Tukaendelea kuishi katika laana, tukaendelea kukaa katika level ambayo hatupo. Niwaambie tu ukweli, kwa level ambayo tunayo sio saizi yetu. Kwa jinsi ambavyo Mungu anatarajia kubariki watu, hivi tulivyo sio saizi yetu. Tunatakiwa tuingie kwenye maombi, tuende tukafikie pale ambapo ni saizi yetu, tuende tukafikie pale ambapo Mungu ndipo alipotubariki. Abrahamu alipobarikiwa, Abrahamu ni tajiri mkubwa, alikuwa tajiri mkubwa duniani. Amen. Ismaili na alipobarikiwa na Mungu alienda kuwa ni tajiri mkubwa. Angalia Waarabu kule, maana hawa tunaoongelea ni ukanda ule wa Waarabu kule, si matajiri jamani? Wana mafuta, wana nini, wana utajiri. Kwa hiyo Waislamu na wenyewe wakisimama vizuri kwa Ismail, na wenyewe watakuwa wamebarikiwa vizuri, wakiombea malango yao watabarikiwa vizuri. Na sisi Wakristo kwa Isaka tukiomba, tukikaa vizuri, tukiomba tutabarikiwa vizuri, kwa sababu ni baraka ambazo Mungu amezitoa. Kwa nini leo tusiingie kuomba zile baraka ambazo Mungu alibariki kupitia baba yetu Ibrahimu? Kwa nini tusiende kuomba na sisi tukapokea? Tunahitaji mabadiliko, tunahitaji kupiga hatua katika kanisa letu hili changa ambalo ndio limeanza, tuko kwa uchache namna hii. Mungu aende akatubadilishe, hata watu watakapotuona waseme hakika hawa watu wamefanya nini? Wamebarikiwa. Amen. Haleluya, haleluya. Lazima tupige hatua leo, ni lazima tuende tukamkumbushe Mungu kwamba ulikwisha kubariki, ukasema pale kwamba utambariki Isaka kwa zaidi, kwa sana, kwa sana, kwa kizazi chake baada ya Ibrahimu. Hao baada ya Ibrahimu ndio sisi sasa tuende tukazidai hizo baraka, tuende tukazipokee, tuweze kutembea nazo. Amen. Sasa maneno ya laana yanaweza yakaenda kuziba mafanikio ya watu. Mzazi usitukane tukane watoto. Unapoenda kumwita mtoto wako mpumbavu wewe, yule mtoto anakuwa mpumbavu kweli, kwa sababu sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa maana hiyo na sisi ni waumbaji. Mungu aliumba kwa kutumia neno. Ina maana hata wewe hapo ulipo ni muumbaji. Kwa hiyo unapomtukana mtoto wako mpumbavu wewe, mjinga wewe, tena afadhali umwambie mjinga kuliko mpumbavu. Mpumbavu hata ufundishe habadiliki. Tunaelewana? Mtoto ukishamuita maneno yale yasiyofaa, ukamuita mpumbavu, darasani anakuwa mpumbavu, hafundishiki. Uliza walimu watajua. Kuna ambao utakuta kwamba darasani hata uruke juu twange, yule mtoto habadiliki, anakuwa tu mjinga mjinga tu, haelewi, anafelifeli tu. Kwa sababu gani? Mzazi huku nyuma ameshamuumbia mtoto wake maneno yasiyofaa, amekwisha kumharibu. Kwa hiyo tunatakiwa wazazi tuchunge sana vinywa vyetu. Yale maneno tunayotamkia watoto wetu yanaenda kuwa balaa. Mtoto amekosa, chukua kafimbo, maana tumeruhusiwa kabisa. Biblia imesema usimnyime mtoto kiboko. Chukua kakiboko hapo, mtandike chacha fimbo mbili hapo, kuliko mtamkie maneno mabaya. Mwingine anamuita mtoto wake nyau. Nyau wewe, toka hapa nyau wewe. Yule mtoto anakuwa na matabia za kinyaunyau. Nyau ni mdokozi, si akiingia jikoni anadokoa samaki. Kama umeweka huko anadokoa. Kwa hiyo unakuja kushangaa umemtengenezea mtoto wako kuwa mdokozi, kuwa kibaka, kuwa mwizi mwizi. Umemwita mbwa, atakuwa na tabia za mbwa mbwa. Kwa nini umuite hivyo? Umemwita punda, anakuja kuwa mbeba mizigo wa wenzie, mtumwa wa wenzie. Kwa hiyo tuchunge vinywa vyetu. Vinywa vyetu vinaumba, vinywa vyetu vinaweza kuharibu, vinywa vyetu vinaweza vikabariki, lakini pia vinaweza vikalaani. Mtamkie mtoto maneno ya baraka. Sasa kuna Mwanzo 49 mstari wa 3 hadi wa 4, tuone Yakobo alimtamkia mtoto wake maneno ya laana na yule mtoto akapata laana. Yale maneno aliyomtamkia yule mtoto wake akawa hivyo, akawa anahangaika tu hivyo hivyo kama alivyotamkiwa. Mwanzo 49 mstari wa 3 hadi wa 4 anasema, Ruben, u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikitia unajisi Ulikitia unajisi, alikipanda kitanda changu. Mzee analalamika. Ruben, yani huyu Yakobo alikuwa anamlaani mtoto wake akijua kabisa kwamba mimi ninamharibu huyu mtoto, ninamharibu yeye na uzao wake na kuendelea na kuendelea. Huyu mzee Yakobo alikuwa ameshafikia umri wake wa kuondoka duniani, maana ameshazeeka. Sasa amewaita watoto wake awape wosia. Sasa badala ya kuwapa maneno ya baraka, anawapa maneno ya laana. Anampa Ruben ambaye ni mzaliwa wa kwanza, na mzaliwa wa kwanza ndio mwenye ufunguo wa wenzie. Ina maana atakapolaanika na hao wenzie nao kufanya nini? Wamelaanika. Anamwambia Ruben, huyu mzaliwa wangu wa kwanza, yani kwamba ana akili timamu kabisa kwamba ni mzaliwa wangu wa kwanza. Tena anamwambia nguvu zangu. Ukisikia nguvu zangu maana yake utajiri wangu. Ina maana utajiri wa huyu kupitia yule mzaliwa wake wa kwanza Yakobo alipata utajiri kupitia ule uzaliwa wa kwanza wa Ruben. Lakini anamwambia na malimbuko ya uwezo wangu, kwamba wewe ni malimbuko, uwezo wangu mimi umetokana na wewe. Lakini anamlaani, anamlaani huku akijua kabisa kwamba akimlaani na mtoto wa Ruben wa kwanza atalaaniwa na kizazi chake, na mjukuu wa Ruben atalaaniwa na kizazi chake. Lakini ameamua kuiharibu familia wakati yeye aliishi vizuri. Tuchunge vinywa. Kisa ni nini? Ruben mwanaye alitembea, alilala na mchepuko wa baba yake. Baba yake akamwekea kwamba ehe, umetembea na mchepuko wangu, subiri. Mchepuko unanikataa huku kwa sababu mimi nimekuwa ni mzee, sina nguvu. Huu mchepuko unanikataa, najua mahali nitakapokupatia. Mahali alipompatia sasa ni hapa, wakati wa kutoa wosia. Akamwambia umeruka mpaka kama maji. Unajua maji yanaweza yakaenda tu vyovyote kuendana na yanavyotaka. Hata ukiweka kwenye chupa ukitikisa hivi yanatikisika tu kwa jinsi unapopeleka mkono wako. Ina maana Ruben atakuwa ni mtu ambaye hana msimamo, atakuwa ni mtu ambaye hana uwezo, yuko yuko. Akamwambia unajua maji hayana hata rangi maalum, yanafanana na pale mahali utakapokuwa umeyaweka. Kama kikombe ni chekundu, ina maana yatakuwa mekundu, utaona kama mekundu. Ni cha bluu, utaona kama ile maji ni ya bluu. Ni kikombe cheusi, utaona ile maji kama yamekuwa ni meusi, hayana rangi. Kwa hiyo sasa Ruben atakuwa ni mtu hata haeleweki kwa watu, ni mtu asiyefaa tena kwa watu. Watu wakimwangalia yani hohehahe. Akamwambia usiwe na ukuu. Ina maana kwamba amemuondolea mpaka ile nafasi yake ya ukuu wa uzaliwa wa kwanza. Kwa maana hiyo usiwe na ukuu, ina maana hapo mahali popote, hata kama akifanya biashara hatafanikiwa, akienda ni kwenye kilimo atalima hatafanikiwa, atafanya chochote kile hatafanikiwa. Ni maneno mzee ametoa, amekwisha kumlaani mtoto wake. Ni kwamba amelaani kizazi chake, uendelevu wa kizazi chake huko mbele. Kwa hiyo watoto wa Ruben, wajukuu wa Ruben, vitukuu wa Ruben, na laana huwaga inaangukia. Alipomlaani tu yule mzaliwa wa kwanza ambaye yule ni mtoto, yani yule Mungu anamtambua ni wa Mungu. Alipomlaani tu akajikuta amelaani na wale wengine. Kwa hiyo ukakuta familia nzima ya kwake ameshalaani watoto wake wote. Laana ni mbaya, vinywa ni vibaya. Chunga sana mzaliwa wako wa kwanza, mheshimu, mwangalieni kama sijui niseme kitu gani. Yaani umuogope, umheshimu, umuogope kumtamkia maneno mabaya, kwa sababu utakapomtamkia yanakula na wewe, na wewe yanakula na wewe pia. Kwa hivyo unatakiwa uwe makini. Laana inaambukiza, maneno yanaambukiza, utakayomtamkia yanaambukiza na wengine. Kuna huyu Nuhu. Nuhu naye alilewaga. Alipolewa mtoto wake akajilalia zake tu, bahati mbaya akaacha vitu vyake nje, uchi wake nje. Mtoto akaona, yule mtoto akacheka, akasema he baba, akaanza kumcheka baba yake. Alipokuwa anamcheka, akaenda akaita na ndugu zake, njoo njoo njoo, leo huku kuna mambo, njoo muone baba. Baba amelewa. Ndio maana mimi nasemaga mtu akilewa akikutukana amekusudia, sio bahati mbaya. Fikiria amelewa mpaka amekaa uchi, lakini amekuja kukumbuka kwamba mtoto wangu fulani aliniona akanicheka. Amejuaje naye alikuwa mlevi? Amejuaje naye alikuwa mlevi?
Kwa hiyo ina maana mlevi akilala kwa alifukana na kusudia. Amekusudia, ana akili timamu. Kwa hiyo akaja akamlaani yule mtoto wake, alikuwa ni mtoto wake mdogo wa mwisho. Akamlaani yule mtoto. Kumlaani akakuta melaani sasa na wale wengine wote, ikawa ni laana, ijapokuwa wale wengine ndio kwanza hata hawakutaka kumwangalia huyo baba, walichukua shuka wakaenda kinyume nyume, walipofika pale alipolala baba uchi wakamwangushia ile shuka wakamfunika. Lakini bado laana sasa, kwa vile yule mzee ameshaachia laana kwa watoto tayari ikawakuta. Tayari ikawa sasa ni laana, ni laana, ni laana, ni laana. Maneno ni mabaya. Maneno yanaachilia laana. Maneno yanaachilia uzima. Maneno sio mazuri, tunatakiwa tuchunge. Hapo ilikuwa ni Mwanzo 9:20 mpaka 25. Kama unaweza kusoma hiyo hadithi hapo, hebu isome. Mwanzo 9:20 mpaka 25.
Mwanzo 9
Mwanzo 9:20 mpaka 25.
anasema Hamu 20 Nuhu, hao watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. Mstari 20, Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa babaye, akawaeleza Yafeti, wakatoa mavazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu akarefuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtenda, akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa wa ndugu zake.
Kwa hiyo sasa yule tayari kalaniwa, akawa kuwa mtumwa, manake huna kitu, unajua unatumikishwa na wenzio, laana hiyo. Kwa hiyo ikaendelea, kwa vile ameshalaaniwa na yule mtoto, ina maana naye akizaa mtoto wake wa kwanza, ile laana itamwambukia, itamwendea yule mtoto, na yule mjukuu akija kuzaa na yeye hivyo hivyo itaenda. Kwa hiyo laana ni mbaya, laana ni mbaya, dhambi ni mbaya, dhambi na laana ni mbaya. Mwanzo 19:30 mpaka 35, hebu soma hapo. Mwanzo 19:30 mpaka 35.
Mwanzo 19.
Mwanzo 19:30 mpaka 35.
Lutu akapanda kutoka Soari, akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari. Akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mwanaume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye, ili tumuhifadhie baba yetu uzao.
35.
Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka huyo mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, tumelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye, ili tupate uzao kwa baba yetu. 35. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Amen. Umeona laana inafuata, inaambukiza, inatoka kwa mmoja inaenda kwa mwingine. Kwanza ni kosa. Wewe utalalaje na baba yako, uzae na baba yako? Si kosa jamani, ni kosa hiyo, ni dhambi tayari hapo, ni dhambi.
Kubwa sana.
Lakini sasa huyu yeye alifikiri kwa hekima, shetani amefikia akampa hekima ya kishetani kwamba huyu baba yako, nyie mko tu watoto wa kike hapa. Sasa huyu baba yako ina maana kwamba akishakufa na ni mzee ataondoka. Akishaondoka ina maana ukoo umeishia hapo, yeye atakuwa hana uzao.
Kwa maana yule mtoto wa kike, yule firstborn wake akasema hapana, ngoja tumzalie mtoto ili ukoo wake ufanye nini, uendelee kikosa. Lakini laana hiyo itaambukia, itaenda mpaka na kwa mdogo wake. Wakamchapa kilevi, mzee akalewa, hana fahamu. Yule mtoto wa kwanza akaenda akalala na baba yake, akapata mimba, akazaa na akapata mimba. Lakini kesho yake tu, unajua sababu ile laana haichukui muda, mara moja inaambukiza. Akamwambia na mdogo wake, jana usiona nini niliyofanya? Nilimchapa mzee kilevi, nikaenda nikalala naye na nitapata mimba, nitamzalia tu. Kwa hiyo na wewe leo kafanya hivyo. Ushawishi. Wanawake ni washawishi. Akisema ameshawishi, ushawishi unakamilika. Ni hatari. Wanawake ni hatari, sisi ni hatari. Angalia hata Adamu. Adamu si alishawishiwa na Eva. Angalia Samsoni. Samsoni naye alishawishiwa na mwanamke Delila. Akasema siri ya nguvu zake ambazo alikuwa na Mungu. Kwa hiyo ni washawishi. Angalia hata huyu ni mwanamke anashawishi mwanamke mwenzie. Dada akashawishi mdogo wake. Na wewe kama nilivyofanya mimi, kafanye na wewe, ili wote tuwe tumefanya. Laana hiyo. Lakini kweli wakamzalia watoto wa kiume, kwa hiyo ukoo wake ukaendelea. Lakini asili ya kwanza sasa, asili ndio Wamoabi wanaitwa nani wale? Wamoabi na hao. Sasa laana inaendelea, laana ile itaendelea. Kwa maana hiyo, na sisi siku ya leo tunataka tukate kila namna ya laana ambazo zimekuwa zikiambatana na sisi. Yamkini kuna aliyefanya laana zake huko nyuma, kama hawa watoto waliofanya laana ya kuzaa na baba yao, ile ni kosa. Kwa maana hiyo, ina maana itaendelea. Labda kama kuna walikuja kukutana labda na mtu mwenye nguvu za maombi, mtu mtumishi ambaye anaweza kupata hilo wazo akakata ile laana. Kama vile sisi sasa hapa tunaenda kukata kila nyororo, kila kuta, kila vizingiti ambavyo ibilisi ameweza kupitisha kupitia wazaliwa wetu wa kwanza, na sisi tunaenda kuishi maisha duni, tunaenda kuishi maisha ya tabu, maisha ambayo ni mapokeo. Tumepokea laana laana kutoka labda kwa babu zetu, baba zetu, babu zetu huko, ukakuta kwamba zinaendelea. Lakini pia kuangalia na kwa watoto wetu, yamkini kuna mambo ambayo mimi kama baba, labda baba amekuwa nayo, lakini na mtoto wake wa kwanza naye anaona kwamba na yenyewe hayo yanaenda. Hayo mambo ndio ya kuvunja. Kila mtu atapeleleza familia yao ikoje, watoto wake wakoje, familia yake ikoje. Leo tuende tukavunje. Kama tunaona kuna namna yoyote mbaya, tutaenda kuvunja. Amen. Tusimame. Karabashaka pasika robo santorianda rabashaka riketepesheke. Tusimame wote, hata kule kwenye mtandao, tuende tukasimame kwa ishara ya kumheshimu Mungu, kwa sababu tunaenda kufanya kitu kikubwa hapa. Kuna kitu kikubwa ambacho Mungu ataenda kufanya katika maisha yako. Kuna vitu ambavyo Mungu ataenda kuvitenganisha kutoka katika maisha yako. Tutaenda kuomba, kila mmoja aombe. Tena naomba tutawanyike hivi hapo hivi, ili mtu asisikie mwenzie anaongea. Ninaomba tutawanyike, tusogee sogee kabisa, tukae mbalimbali, ili mtu atakapokuwa anamwambia Mungu mambo yake, mwenzie asisikie. Amen. Tutaenda kumwombea, utaenda kumwombea mzaliwa wenu wa kwanza na mzaliwa wako. Wewe kama una mtoto wa kwanza, uende ukamwombee, uende ukakate kila laana za kurithi. Yamkini kuna laana ambayo imepita kwako wewe au kwa baba yako, ikaja na kwako, isije ikaenda ikakuta mtoto wako. Amen. Kwa hiyo utaenda kuomba. Nitaongoza maombi hapa kama matano, moja moja. Tunaenda kuanza na hilo la kuombea mzaliwa wako wenu wa kwanza na mzaliwa wako wa kwanza, kama una mtoto wa kwanza. Tunaenda kuomba. Haleluya, haleluya. Tuombe. Karabashaka pasika riketepesheke rikatoriandorobosika. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaenda